Za wakulima wetu vijana na wamama wanakutana pale.
Zaidi ya watu 2,000 katika eneo la Thika Mashariki wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kuharibu mimea yao mashambani. Wakazi hao wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada kutoka kwa wahisani, lakini sasa wanaomba suluhu ya kudumu ili kuwaondolea madhila ya kila mara, haswa kila wakati wa mvua.
Mundu ndakionanagĩri mũndũ ũrĩa ena kĩnyita. We woera.
Floods ilikuwa hapa kwetu Gatuanyaga na watu pia walihama, hata wengine wajarudi kwa manyumba kwa sababu huko still kuko na maji na chakula hakuna. Hata wengine wamepatiwa makao kwa wishers na wengine wamekomboa nyumba.
Shida iko kwa mashamba kwa sababu mvua hii wakati ninyesha sana, mahindi inatoa nini mizizi ikiwa kidogo kabisa, kwa hivyo hatuna kitu.
Hata watoto kulala ni shida, na hata maji haijarudi nini chini kabisa, haijarudi chini kabisa. Lakini although tunaona Mungu amembariki, tumetuletea chakula ya siku mbili tatu hivi.
We encourage as many institutions to come forward, individuals, and help this community to be back on their feet now that the rain seems to have subsided.
Sasa hii niko na zaidi ya watu 3,000 ambao saa hii ukimwambia rudi nyumbani anarudi wapi? Mimi ninajiuliza maswali na ninashangaa. Baada ya watu wamepelekwa na maafa, watu wamekufa, mimi sija ile serikali kuu naweza sema yule mtu amekuja ni our first lady. So tunauliza serikali yenyewe iingilie, sababu yeye alikuja kuleta msaada ya chakula, but mahali ya kukaa kukula hawa watu hawana.
Na mtazamaji, kutoka maeneo ya Mlima Kenya tuelekee maeneo ya Pwani ambapo wakulima huko Voi, kaunti ya Taita Taveta wameendelea kuzingatia